Makampuni mbalimbali yamehudhuria katika maonyesho ya vifaa vya ujenzi ya siku mbili yaliyofanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa ujenzi. Norbert Mbowe na Prince Glorious wanazungumza ni jinsi gani wamejipanga kuhakikisha ifikapo 2025 wawe sehemu ya kufanikisha malengo hayo.
Kwenye hilo tumejipanga. Kama kwa sasa tuna product nyingi sana ambazo zina support ukuaji wa viwanda. Unajua kiwanda mpaka kikue kinahitaji mashine zote tulizokuwa nazo, kuanzia mashine za kutengeneza barabara, utatengeneza workshop, utatengeneza yani ujenzi wowote ule, tunazo mashine zake. Kwa hiyo tuna support sana wa viwanda vikue kwa staili hiyo, na pia tuna support viwanda vikue kwa kuwa tunatoa mkopo wa mashine.
Tunachojaribu kukifanya ni kuongeza viwango vya ubora katika soko letu la ujenzi hapa Tanzania, na tunategemea kwamba tunapoelekea huko Tanzania itakuwa na bidhaa na viwanda vikubwa vyenye ubora ambapo sisi tutafurahi sana kuchangia kwa kusambaza katika network yetu ya usambazaji.
Lakini je, serikali ina mchango gani katika kutoa ushirikiano kwa makampuni hayo ili kufanikisha adhima yake ya kuwa nchi yenye uchumi wa kati na viwanda? Prince Glorious ni mtendaji wa masoko wa kampuni ya Nabaki Afrika.
Serikali ya Tanzania kwanza nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Tanzania, hasa kwa sababu ya hii ari mpya ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Sisi kama kampuni ya Kitanzania tunafurahia sana na tutajivunia sana kuwa katika sehemu ya Tanzania hiyo mpya. Na sehemu kubwa ya hiyo ya kuwepo na hiyo Tanzania mpya ni kwamba sisi tumejijengea jina katika miaka 24 kwa ubora wa bidhaa zetu, na serikali hii imekuwa sana inasimamia ubora kupitia TBS, kupitia FCC, Fair Competition Commission, na hizo zote zinatusaidia sana sisi ambao tunauza bidhaa halisi na bidhaa halali kuzidi kupanda, kwa sababu unaposimamia ubora basi sisi ambao tunauza bidhaa bora na sio bidhaa za magendo ama feki, basi tunafurahia mshikamano huo kutoka kwa serikali yetu.
Moja ya changamoto kubwa kwa vijana wa Kitanzania ni ukosekanaji wa ajira. Je, makampuni haya yamejipangaje kutoa nafasi za ajira na mafunzo kwa vijana wa Kitanzania?
Kwa upande wa ajira, kama sasa hivi Nabaki Africa inaajiri watu zaidi ya 100 wa Tanzania, zaidi ya 100, karibia 120 na kuendelea, directly na kupitia chain ya sub-distributors ambao tunao, tuko linked na ajira za watu zaidi ya maelfu ya Watanzania.
Kama kampuni ya vifaa, kikubwa zaidi tunauza vifaa na tunakodisha vifaa. Vifaa hivyo haviwezi kudumu bila kuwa vinafanyiwa proper maintenance service zile mara za mara kwa mara. Kwa hiyo tunabidi tuajiri maengineer mara kwa mara, tunaajiri maengineer kutokana na ukubwa wa kampuni unavyozidi kukua. Mbali na kuajiri, pia tunapokea watu kufanya field wakati wakiwa chuoni. Pia tunatoa nafasi kwa watu wengine kujifunza kwetu.
Ili kuhakikisha Tanzania inafikia malengo yake, ni vyema serikali ikaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje, lakini pia uwepo wa masoko endelevu na ya uhakika kwa bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.